Ndio nakwambia hivi, chuki zenu, ona chuki zenu mmejaa chuki, hadi nyuso zenu zimejaa chuki. Fitina mlioifanya. Mmemfanyia mtoto watu kitundu fitina, mmemtilia mtu mabaradhuri. Haya kiko wapi leo? Mmepata nini? Nakuuliza ya mambo, umepata nini?
Nimepata nini unaumia?
Naumia kitu gani?
Kwani hujachukua advance?
Haya nini?
Sijui sasa.
Kwa hiyo roho yako ilikuwa inakuumiza burudani, mimi nikifanya UMC pale, ukajua tena nitakusafisha.
Wewe usijifanya mjanja, mbinu zina utu uzima. Wewe usijifanya mjanja wewe.
Yaani wewe mama unakuniambia wewe.
Wewe ukija pale, ukija pale mbavu.
Yaani usiniguse.
Nisikugusa kwa kitu gani?
Dale maneno inatosha sasa. We kila siku ukikutana na mamangu ni maneno, ni matusi, ni maneno, ni matusi. Kwani hawa kina Sofia wamekupa nini hasa?
Tena we semeni.
Umepewa hela kiasi gani mpaka unamdhalilisha mama? Mimi nimechoka.
Semeni.
Usinyoshe kidole na mimi nina vidole.
Semeni kelele.
Na wewe kelele.
Mama gani? Mama huyu mchawi huyu. Mama yako mchawi, wizard huyu mama yako huyu. Wewe unaye una maradhi ya mama wewe. Si bora mimi nilompanda ulozika mapema.
Dale maneno unanitafuta.
Huyu mamako huyu.
Wewe unanitafuta.
Wewe una mama na matatizo wewe.
Nakwambiaje na bora ulivyompanda. Maana yake nilikuwa nataka kuiona boroka hii dhahabu. Ningeiona mamako alivyokuwa boroka.
Subutu.
Subutu.
Yuko wapi?
Namtamani ningemuona.
Muulize kwanza mamake yuko wapi?
Tena nakwambia semeni huu muziki wa Kichina. Unapoona mimi naongea na mamako kelele.
Siwezi kunyamaza.
Wewe toleo la pili tu. Ndio maana Idi amekukimbia.
Wewe kama huu mziki wa wewe ushako wapi Mchina anazaa Muhindi?
Ndio nakwambia.
Na mimi Mchina vile vile sasa nikwambie.
Wewe toleo la pili, siongee na toleo la pili.
Hata kama
Naongea na huyu mama yako.
Mwanangu mwenyewe anakushinda. Mbona anavyokujibu asubutu hiyo nini?
Asubutu wewe, unanijua mimi wewe.
Nani kujua kwenye
nani?
Sipigiwi nacheza.
lipi? Na mimi mwenyewe nacheza kabla ya kupigiwa.
Tena ngoja nikwambie kitu, taarifa yako nakupa tu.
Ehe.
Yaani hiyo hizo fitina mmefanya Idi tu ndo hivyo. Anamwaga kitundu shemeji yake, Shem darling. Subirini tukio linalokuja. Utapigwa na kitu kizito na mamako kichwani. Subirini harusi ya Idi na Sofia.
Subutu.
Semeni nakupa hiyo. Mama yako atakupa cha mdomo wazi kama vile mwili wa marehemu uliosuswa na ndugu huyu. Nakwambia subiri tukio la pili la harusi ya Sofia na Idi nitapoingia namna tena.
Unaanza tena matangazo.
Na sio matangazo. Kama hodari mama Semeni, kaizuie hii.
Ehe. Haya sasa.
Kaizuie hii. Mama yako mdomo mwenye macho ya sululu.
Hebu nenda huko, nenda zako kule.
Unaona vizuri?
Anaogopa ndoa nani wewe? Anaogopa ndoa nani?
Nilikuwa kusemeni. Ila nakwambia hivi, kaa vizuri, harusi ya Idi na Sofia inakuja. Kama unavyomjua Semeni, ushukuru Mungu. Shepu yako ya kabati ukisimama umenyooka.
Unapiga matangazo tena.
Idi anachukua shepu zenye mtazamo.
Kwa shepu gani?
Nilikwepo. Mama yako atakuacha mdomo wazi. Ha.
Subutu!
Ha.
Subutu!
Ha. Ha.
Subutu!
Ha. Upo anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Idi ndoa moja tu.
Subiria, utaipata kubwa kuliko.
Ndio nimekwambia.
Mama yako atakuponza wewe mjalana, huyo mamako wewe. Huyo mamako mchawi mwenye chali karibu uchakashata atakuponza.
Achana naye. Simsikilize, achana naye.
Nakupa habari kamili ndio hiyo. Wewe unashindwa kukaa na wanaume vizuri, mamako anakuponzea nyumba. Subiria harusi ya Idi na Sofia.
Ulibemenjwa wewe.
Utakimbia mtaa huu.